Maji wa Icon TV. Karibu sana. Jina langu naitwa Israel Mapunda na leo tuko katika hifadhi ya Kitulo ambapo kama unavyoona ni eneo ambalo limebarikiwa, limekuwa na maua tofauti tofauti.
Kama mnavyojionea hapa kuna mandhari ya maua ya asili. Tuna species, tuna aina ya mimea, aina ya maua karibu 45. Ni jamii ya chikanda au orchids. Ni pia tunayo mimea karibu 350. Kwa hiyo kama unavyojionea mandhari yalivyo hapa, kuna mabonde, kuna milima, unaona uzuri wa kipekee. Maeneo haya wameshawahi kuja kufanya, akina Rayvanny wameshawahi kuja kufanya maonyesho hapa, wametengenezea miziki yao hapa, lakini tunawakaribisha na wasanii mbalimbali waendelee kuja, lakini pia na Watanzania ambao wanataka kufurahia mandhari ya hapa. Tume hata anemunazi, watu kutembea, watu wa kawaida. Ni sehemu iliyotulia yenye mandhari ya kipekee sana hapa duniani na hapa Tanzania. Unauona upekee wa hii hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoweza kuangalia, usikose fursa hii. Ni katika hasa msimu wa kuanzia mwezi wa Novemba mpaka karibu mwezi wa nne hivi, kutegemeana na mvua inavyokuja, utaweza kuona species hizi mbalimbali za maua ya kupendeza na ya kuvutia. Hutakaa uregret kuja eneo hili. Pia kuhamasisha wapenzi watazamaji na wasanii wa mziki. Hili ni eneo ambalo akina Rayvanny pamoja na Mbosso wameweza kufanyia shooting maeneo haya. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wasanii maarufu na wasanii wa kawaida wa nyimbo za gospel, hata wengine wa bongo movies. Wakaribisha akina Raymond, akina Diamond pamoja na Alikiba na wasanii wote mbalimbali. Hii ni sehemu ambayo kama umewahi kuona shoot movies ambazo zimefanyika katika eneo hili, hili ndio eneo pekee ambalo unaweza kupata mandhari ya kipekee ya aina hii yenye maua, mabonde, milima, hali ya hewa ya kuvutia. Kwa kweli ni sehemu ambayo msanii yoyote au Mtanzania yoyote asingependa kuikosa. Gospel music members na wapenzi wote wanakaribishwa katika hapa maeneo haya, lakini pia hata watu wanaotaka kuja kufanya harusi zao, maanemunazi, watu wakuja kutembelea sehemu kupumzika. Na unajua kama unavyojua utalii ni leisure na kurelax. Hapa ndo maeneo ambayo mawazo yako yote na shida zako zote, stress free life unaikuta hapa, hali ya hewa iliyoko hapa. Unakaribishwa sana katika hifadhi ya taifa ya Kitulo.